Jumatatu tarehe 21 Oktoba mwaka huu, Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika, Mhandisi Christopher Chiza aliwasili Uingereza kwa ziara ya siku 5 ya kiserikali. Waziri Chiza aliongoza ujumbe mzito wa wataalamu na viongozi mbalimbali kutoka Tanzania wenye uzoefu wa siku nyingi, na alikaribishwa na ubalozi wa Tanzania. Siku ya kwanza ya mkutano wao ulikuwa katika ukumbi wa Reform Club ulioko barabara ya Pall Mall katikati ya jiji la London. Klabu ya Reform au Reform Club ilianzishwa karne ya 19 na wanaume watupu wa Kiingereza, ikiwa na maana ni wanaume wanaojistahi, wanastahifu. Sasa hivi bado klabu inafuata utaratibu fulani. Kwa mfano kuna desturi kadhaa ambazo zinatakiwa kufanywa. Kwa mfano lazima uvae suti na tai. Kwa hiyo ni klabu yenye jadi na mila za Kiingereza. Ilikuwa ni wadhifa mkubwa sana kwa viongozi kukutana pale. Mkutano uliofanyika Reform Club ulitayarishwa na Developing Markets Associates au kifupi wanaitwa DMA, ambao ni watayarishaji wa vikao mbalimbali vya kimaendeleo mjini hapa, na ofisi ya Wizara ya Mambo za Nchi za Nje ya Uingereza. Mkutano ulifunguliwa na mbunge wa North West Norfolk. Mbunge huyu amekuwa mbunge wa jimbo hilo kwa miaka 26, kwa na uzoefu wa siku nyingi, Henry Bellingham. Henry Bellingham alikuwa pia mwenyekiti wa kikao ambacho ni maalum, kilianza saa 8 mchana mpaka saa 11 jioni. Bellingham alikuwa na kazi ya kueleza nani anazungumza na sifa zake kwa kifupi. Alianza na balozi wetu Uingereza Peter Kallaghe kwa kusema kwamba huyu ni mtumishi mkubwa wa nchi yake. Ndivyo sema maneno yake kwa Kiingereza, ni mtumishi mkubwa wa nchi yake wa Tanzania. Akamsifia kwamba balozi toka alivyokuja azma yake ilikuwa ni kuendeleza biashara kati ya Tanzania na Uingereza na kufuta tabia ya Afrika kuwa wategemea misaada. Balozi alizungumza kifupi, akawakaribisha watu waliokuwepo. Baadaye alifuata Profesa Peter Mahamudu Msolla ambaye ni mbunge na mwenyekiti wa kamati ya kilimo, mifugo na maji katika bunge la taifa. Profesa Msolla alielezea kazi yake nini na baadaye akazungumzia kifupi kuhusiana na uzoefu wake. Alifuata waziri ambaye ni mgeni rasmi.
Mkutano kwa kweli ulikuwa mzuri.
Naam.
Nimefurahi kukutana na viongozi hapa, bunge, wafanyabiashara na wawekezaji katika nchi hii ya Uingereza hii ambao wako tayari kuwekeza na kufanya biashara hasa katika kilimo katika nchi yetu ya Tanzania.
Naam. Naam. Ndugu waziri, huwa kuna mkutano, kuna mjadala mkali sana leo. Je, unaona manufaa gani kwa kwetu sisi na kwa wao wenzetu?
Mimi nachoona ni kwamba mkutano wa leo hasa umenipa faraja sana, kwa sababu baadhi walikuwa na mawazo mchanganyiko wakijiuliza nini kinatokea, kuna changamoto zipi katika uwekezaji na hasa katika sekta ya kilimo katika Tanzania.
Naam.
Kwa mkutano wa leo umesaidia kujaribu kutoa majibu Hasa kwa yale mawazo ambayo yalikuwa bado yanawachanganya wawekezaji. Na leo nimejifunza kwamba wengi wao wangependa kupata taarifa za nini mazingira ya uwekezaji katika Tanzania, na ndicho tulichokuwa tunajaribu kufanya.
During my tenure as minister responsible for agriculture, I do not intend to bring back export bans. I would rather encourage my people to produce more, produce surplus for export. On access to land, I would like to start by saying I'm always disturbed by a lot of propaganda around the world, in America and here. I've heard this, and this is about land grabbing in Tanzania. Ladies and gentlemen, I would like to assure you that there is no such thing like land grabbing in Tanzania. We have policies which govern land access.
Je, wamezungumzia sana swala la ardhi na hizi habari ambazo si sawa. Je, ni nani anaweza kutoa hizi habari kwa wageni?
Swala hili, na ndio maana na mimi katika mazungumzo yangu nikasema swala hili wanaloliita land grabbing, na mimi nimelizungumza kwa ukali kidogo kwa sababu si swali ambalo liko sahihi.
Naam.
Nimelisikia mara nyingi kwenye mitandao kule Amerika na kila mahali, na mimi nafikiri ni labda niweke tu kwamba naona kama ni propaganda za kisiasa tu, kwa sababu hakuna mahali ambapo Tanzania imenyang'anya ardhi kwa wananchi na kuwapa wawekezaji. Kwa mfano, walisema Tanzania imetoa hekta milioni 4 ikawapa wawekezaji. Wakati huo sisi ardhi ambayo tulikuwa tunawapa wawekezaji, tena wawekezaji sio wazungu tu au watu wa nje, ni pamoja na wawekezaji wa ndani ya nchi, haikuwa hata imefika hekta 500,000. Maana tulikuwa tumechukua yale haikufika hata hekta milioni 1, yale mashamba ambayo yalikuwa ya mashirika ya umma kama Kapunga, Mbarali. Sasa mtu anakuja tu anasema hekta milioni 4 zimetolewa. Kwa kweli hiyo si sahihi, kwa sababu sisi tunazo sheria zinazotawala upatikanaji wa ardhi.
Naam.
Sheria na zetu za ardhi namba 4 na namba 5 za mwaka 99. Kwa mimi lugha hii nadhani ni lugha ambayo si sahihi, na ndio maana nimewaambia wawekezaji hawa kwamba mkitaka kupata taarifa sahihi, njoni Tanzania, zungumza na Wizara ya Ardhi, zungumza na Wizara ya Kilimo, zungumza na kituo cha uwekezaji yani Tanzania Investment Center, zungumza na SAGCOT Center ili wapate majibu sahihi kuliko haya ya majibu ya kwenye mitandao ambayo mengi ni uongo tu.
Alizungumza Geoffrey Kirenga ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa SAGCOT. SAGCOT inashughulikia maendeleo ya kilimo katika ukanda wa kusini wa Tanzania. Kirenga alifafanua tatizo la sisi kuendelea kuagiza vyakula ambavyo tunaweza kuvilima, mahindi, sukari, mchele, viazi, na kusisitiza umuhimu wa kujitegemea katika kilimo.
Leo mkutano ulikuwa mzuri. Mheshimiwa Waziri amepata nafasi ya kuongea na wafanyabiashara wa hapa Uingereza, lakini vile vile ameweza kupata fursa ya kuongea na wawakilishi wa serikali ya Uingereza. Tumezungumza kuhusu mahusiano kati ya nchi hizi mbili, lakini muhimu zaidi mahusiano kati ya sekta binafsi ya Uingereza na sekta binafsi ya Tanzania. Na sehemu kubwa ya mazungumzo haya yalikuwa yanaangalia fursa za kiuchumi zilizoko nchini, hasa katika eneo la kilimo. Pale tumebadilishana mawazo, tumeweza kuwasilisha kwao ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika katika sekta ya kilimo Tanzania, lakini vile vile wameweza kutuambia ni vitu gani ambavyo wao wanatamani kuvifanya katika eneo hilo pale nchini kwa maana ya uwekezaji.
Je, unafikiri Waingereza wamevutiwa, watakuja Tanzania kwa wingi au wa nje, wawekezaji wa nje wanaona urahisi, kuna urahisi?
Macha, nikwambie sasa hivi mambo yamegeuka. Tanzania sasa hivi ina mvuto mkubwa kwa wafanyabiashara kuliko vile ambavyo mtu anaweza kutegemea. Lakini cha msingi zaidi ni kwamba ni vizuri tupate washirika wa katika biashara ambao watatuletea fursa wa Tanzania vile vile.
Sio kwamba iwe ni swala la kuvutia upande mmoja. Na kazi kubwa ambayo tumekuwa tukiifanya hapa ni kukutana na watu ambao wako tayari kuja kufanya kazi na Watanzania, kufanya biashara na Watanzania, kutujengea uwezo, lakini wakati huo huo na wenyewe wananufaika.
We are also going to enhance 78 smallholder rice irrigation marketing schemes, and we are going to develop 275 collective maize warehouses linking maize farmers to the market.
Watu wengi hapa wamesema kwamba inaonyesha kwamba wizara yako na wahusika wengi wanavuta na wanapenda kilimo kiendelezwe na wawekezaji, lakini kuna nani anazuia mambo yasifanyike vizuri katika Tanzania?
Siwezi kusema kama kuna mtu anazuia, isipokuwa tunachotakiwa kufanya na ambacho ndicho tunafanya sasa. Unajua, mwekezaji anataka na yeye awe na mazingira yanayomwezesha akifika, vile viwezeshi vya yeye kufanya kazi viwepo. Kwa mfano, kupata ardhi wepo, kuna mazingira yale ambayo yanamfanya aweze kuingiza vitendea kazi.
Mfano,
Kuna kodi mbalimbali ambazo wakati mwingine tunalazimika labda kuzipunguza ili kumwezesha kumjengea mazingira mwekezaji wakati ule anaingiza fedha. Maana hii ni biashara, na yeye anapoweka lazima kwanza upite muda kabla naye hajaanza kupata faida. Kwa hayo mazingira ya kupatikana kwa ardhi, kupatikana kwa hati za kutumia maji na mahusiano kati ya wale watakaofanya kazi na wawekezaji, hayo ndio tunajitahidi sasa kuyaweka vizuri, kwa sababu hizi propaganda ndizo zinafanya wengine waanze kuogopa. Na ndio maana mimi nimesema waje ili tuweze kuwakutanisha na watu ambao hasa wanajua ni nini kilichoko. Na sisi kwetu kama serikali tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba zile changamoto zote ambazo zinawafanya hawa wawekezaji waanze kuogopa, basi tunazifanyia kazi ili tuweze kuziondoa, tuweke mazingira mazuri yatakayowafanya wale wawekezaji waweze kufanya kazi na wakulima wetu wadogo.
Kulikuwa na majadiliano yaliyofuatia maswali kutoka ukumbi wa walioshiriki. Kati ya washiriki walikuwepo wafanyabiashara, wataalamu kutoka nchi mbalimbali kutoka bara Asia, Afrika, Asia na Ulaya. Pia Carter Coleman wa kampuni ya Agrica ambayo hulima, ina mashamba na kuendeleza kilimo Afrika Mashariki.
We've been getting good agronomic results, and we've been transforming smallholder production from subsistence to surplus, and that's a very positive story. And the government has committed to improving the business environment, and whether further investors follow us as pioneers is really up to the government of Tanzania proving that they will honor their obligations and they will make a positive business environment.
Do you think you're going to stay there for a long time?
Well, we've invested $40 million over the last 5 years and developing this 5,000 hectare, that's 50 square kilometer farm, and we're only about halfway through the development of the farm. The next stage is 3,000 hectares of irrigation. So we won't complete the project till 2018. So we have another 5 years to go.
Is there hope for the Tanzanian farmers, the poor farmers, the smallholders, and the average 95% of the who use hoes and the jembes?
Jembes.
Is there hope such project?
Well, I mean, the 4,300 farmer families that we work with have gone from 1 ton a hectare to 3.5 tons, some as high as 7 tons, with very simple instruments and some simple improvements in agronomy and improved seed. So if there are more people like us, then yes, there's no reason why a farmer family can't increase their income by a multiple of 3.5 or 4.
Kuna mambo makubwa mawili ambayo sisi tunasema na tunayasisitiza. Moja, hatuchukui ardhi ya wakulima au wananchi wa kawaida na kuwapatia wawekezaji. Tutawapatia ardhi ambayo ipo inapatikana kwa ajili ya uwekezaji bila kuathiri
Mashamba ya wakulima. Lakini lingine kubwa zaidi ni kwamba hatutaki mwekezaji awe wa ndani au wa nje aje kuwa mbadala wa mkulima mdogo. Na kwa maana hiyo si kwamba tunajenga mazingira ya kwamba mwekezaji akija sasa mkulima awe kibarua wa mwekezaji. Tunataka wafanye kazi kwa pamoja. Huyu mwekezaji akiwa na mashamba yake, akiwa na viwanda vyake, kwa mfano vya kusindika sukari, kusindika mchele kama wale wa KPL, basi wale wakulima wadogo nao waweze kufaidi teknolojia na huduma kutoka kwa huyu mwekezaji. Na kwa kweli mambo yanaanza kuonekana vizuri. KPL tumeona wakulima sasa walianza wakiwa wanazalisha kidogo kuliko mwekezaji. Leo hii tunavyozungumza, wale wakulima wamechukua teknolojia kutoka kwa mwekezaji, hivi sasa wanazalisha zaidi ya mwekezaji. Tija katika uzalishaji imeongezeka, maana wakulima wanazalisha mpaka tani 8 kwa hekta moja, mwekezaji bado anazalisha tani 5 kwa hekta. Kikubwa zaidi, tunataka kuwabadilisha wakulima wetu wasizalishe mazao kwa ajili ya kujikimu, ile subsistence farming. Tunataka wazalishe mazao kwa ajili ya kibiashara. Kwa kilimo chao kibadilike kutoka kilimo cha kujikimu kiwe cha kibiashara. Sasa tutafanyaje namna hiyo? Ndio maana tunataka waweze kufanya kazi ya kilimo pamoja na hawa wenzetu ambao kidogo wameendelea. Sasa wale wakulima wadogo wakiweza kupata teknolojia, wataongeza tija katika uzalishaji, wataongeza tija katika usindikaji wa mazao ili yapate ubora unaokubalika. Sasa kwa kufanya hivyo, wanaweza pia wakapata masoko ndani na nje ya nchi.
Nakupenda Tanzania,